Bwana, kwa kwanza mimi naitwa Bwana Ali na hisi tunafahamiana bwana wa Bongo5 hapa, na tunaongea na Bwana Msizwa aliyekuwa mume wake na Esma.
Ndio, ndio. Ndio.
Mimi naamini bado mume wake na Esma, sababu tulizungumza hujatoa talaka tayari. Kwa mume wake na Esma.
Mm.
Bwana, kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumzia kidogo ni kuhusiana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi mtandaoni la Marioo pamoja na Diamond, lakini pia tumeona chawa mmoja wa Diamond, machawa wote wameingilia, Baba Levo, Mwijaku, lakini pia Aba alizungumza na Baba Levo akamkata akamwambia wewe hukuwepo kwenye hili tukio, kwa hiyo nyamaza.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Na mmoja wa watu ambaye alikuwepo kwenye tukio wakati Diamond anaongea na Marioo ni wewe Bwana Msizwa, wakati wako Wasafi Village.
Yes.
Na tuliona pia ulisimulia.
Ndio, ndio.
Na sasa sisi tunataka kufahamu kidogo kutoka kwako, ni hili tukio ulikuwepo wakati Diamond anaongea na Marioo?
Mm. Yes, of course nilikuwepo hiyo siku ambayo ilikuwa ya Wasafi Village, sio aliandaa kitu gani pale, tulialikwa watu wengi, lakini na mimi pia nilikuwepo.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya muda fulani hivi usiku usiku kama ile saa 8 saa 7 ile, ilikuwa sababu ile jambo iliisha mapema kama saa 7 saa 8, lakini baadaye sasa kuna watu wamebaki baki pale ndani mara kidogo Marioo ananisalimia. Baada ya kunisalimia, baada ya kuongea ongea naye, mara Nasibu akamuita. Unaona, alipomuita akawa anaongea naye, alikuwa anaongea naye pale, na mimi pia nikawa nimeenda nimeitwa.
Okay, na Nasibu.
Wakawa wanazungumza mambo yao, mimi mambo yao yananihusu, wanazungumza mambo yao kusania saniana na nini na nini. Mara kidogo nikaambia njoo nani,
Alo kuita ni Diamond kwenda ndani au Marioo?
yeye Nasibu mwenyewe aliniita, tuka tumeenda, mara kidogo mshtu na Baba Levo yuko mbali na mimi,
Ndio, ndio.
wakawa mambo yao kusania saniana kwamba bwana, mimi nikusaini ili utakuwa mkubwa, nikisha kusaini wewe utakuwa mkubwa na vitu vingi utapata na nini, yani masuala ya kusainia sana. Lakini mimi hivi vitu vilikuwa vinihusu kwa sababu wao wanazungumza wenyewe na Baba Levo alikuwa pembeni wanachangia changia mada, lakini mwisho wa siku yule nani akaniuliza mimi, Marioo, bwana mkubwa, mbona uchangie chochote hapo, yani uongee chochote?
Ya kabisa. Ya kabisa.
Nikamwambia mimi siwezi kuchangia chochote kwa sababu wewe ndio mlengo ambaye unatakiwa hapo wewe kubaliana nao watu, umeona bwana.
Kabisa.
Lakini ule Marioo anasimamia msimamo wake ule kwamba bwana, mimi siwezi nikasaini, tukikutana tu tusaini, lakini mimi natakiwa nikae nijifikirie kwanza.
Yep.
Mimi pia na zangu ni career yangu na vitu vyangu nishavipanga.
Yep.
Kwa hiyo nipe muda ili ni nani unifikirie. Lakini upande mmoja uko unamng'ang'aniza sana yule mtoto asaini, ushaona bwana.
Yeah.
Akanang'aniza sana asaini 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 asaini. Mwisho wa siku yule mtoto akawa na msimamo wake pale pale, umeona bwana, akawa na msimamo wake kwamba mimi siwezi kusaini mpaka jifikirie kwanza, afu pia mimi mwenyewe na mambo yangu nishayapanga.
Yep.
Kwa baada ya hapo tukakaa, baadaye Marioo akaniambia, "Bwana blaza, sikiliza, mimi tutaongea." Tukabadilishana namba pale, akaniambia basi mimi nitakutafuta tuongea. Siku ya pili akanipigia simu, tukakutana sehemu, tunazungumza, akaniulizia kuhusiana na ile mada ambayo ya jana alikuwa anazungumzia, bana vipi? Nikamwambia mimi jibu nilompa yule mtoto kwamba bana wewe ndio mwenye maamuzi au vipi bana, kama kusaini au kutosaini ni akili yako mwenyewe. Lakini akaniambia, nikamwambia ndio hivyo, kama wewe una malengo yako ya baadaye kwamba wewe unaweza ukamove kwenye muziki wako, basi unaweza ukaendelea na nani yako.
Yep, kabisa. Sasa
Kwa hiyo sasa baadaye kweli yule mtoto baadaye akaniambia kweli brother, siwezi mimi kwenda pale kwenda kusaini afu nianze kusubiria mlolongo watu pale wanaimba pale, sio kina Rayvanny akina nani kina Mbosso, afu mimi baadaye nije kuimba mimi nikae foleni wakati mimi mwenyewe na malengo yangu. Nikamwambia kama ushasema hivyo basi endelea na malengo yako, kama uliyapanga hivyo ni good.
Kabisa.
Lakini kiukweli kwamba yule mtoto sio kama alitaka, wao ndo alitaka yeye asainiwe, sio kama yeye mtoto mwenyewe ndo alikuwa anataka au anaomba, hamna. Wao walikuwa wanamlazimisha na wanamforce kusaini.
Okay. Kwa Diamond ndo kwa maana hiyo ndo alikuwa anataka Marioo asaini.
Kama kwa siku hiyo Wasafi Village, kama ilikuwa siku nyingine, kama alienda mwenyewe hiyo mimi sijui, lakini kwa siku hiyo ambayo yeye tulikuwepo na mimi nilikuwepo, ni hivyo, ile ukweli ulikuwa ni hivyo, yani huo ni ukweli, hamna uongo hapo, kusingizia na kitu sio nini kwa siku hiyo yani.
Kwa okay. Kwa ile kauli ya Diamond ya kusema Marioo alitaka nimsaini nikakataa, aliyekataa ni Marioo sio Diamond.
Marioo alikataa siku ile, labda kwa siku nyingine ambayo labda alikutana kwa huko ambao mimi sipo, lakini kwa siku hiyo ambayo Wasafi Village ambayo Baba Levo anazungumzia hiyo, mimi nilikuwepo na yeye mwenyewe anajua alikuwepo, mimi, yeye, Zembwela alikuwepo pia, aliitwa, yani tulikuwepo kama watu watano, na yeye mwenyewe Diamond na huyo nani Marioo.
Okay. Kwa Kwako wewe ukiwa kama mdau mkubwa Bwana Msizwa wa muziki na vijana hawa mnawasupport sana na wanawategemea kama mabrother.
Lakini
Au kauli ya leo kwa mfano aliyosema Marioo labda alivyoulizwa na shabiki akasema bwana mkubwa aliteleza. Wewe kwako wewe umechukulia kama ni sahihi au angenyamaza tu Marioo?
Maana unajua mtu huyo kusingizia kitu ambacho umefanya hujafanya na pia kinauma eh. Unajua mtu unaweza kana kitu unajua na malengo yako, kila binadamu na malengo yake.
Kabisa.
Kama mtu una target yako unaifanya afu mtu anaiharibu target yako inakuwa nauma. Mimi naona Marioo yuko sahihi kuongea vile, alafu pia kajibu kikubwa unajua eh. Lakini jinsi alivyoongea jamaa aliongea kitofauti kabisa ni na jinsi Marioo alivyojibu yani.
Okay. Okay. Umeona message ya Aba alivyomwambia Baba Levo kwamba hivi vitu sio vya kukurupuka, alafu Baba Levo akamwambia hukuwepo na sisi tulikuwepo mpaka Marioo alitaka kutoa machozi. Ile kauli watu wanaiamini sana kutokana na ukubwa wa Baba Levo na impact alionayo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwako wewe ulivyoiona message uliipokeaje na ulichukulia vipi? Kwamba Marioo alitaka kulia na wewe ulikuwepo.
Hapana, ndo kauli pale pale kwa sababu Marioo jinsi alivyokuwa wanamforce ku asaini akukuwa labda alikuwa amelewa au alitumia kitu chochote ambacho yeye ajielewe, alikuwa na akili zake, ila ambao watu walikuwa wanamforce kunani kusaini wote walikuwa wamelewa. Labda kipindi wao walikuwa wamelewa, walikuwa wanaona vibaya, hakulia wala kuonesha dalili zote za kulia.
Marioo ndo hakunywa kinywaji chochote.
Kutumia kinywaji na chochote.
Ila Baba Levo, Diamond, labda na wewe pia na Zembwela.
Wote sisi tulilewa pale tulikuwa wote.
Au inawezekana wewe ndo hukuelewa.
Hapana. Mimi nilikuwa na akili zangu timamu. Kama singekuwa na akili timamu msingekumbuka hili jambo. Nimelikumbuka kwa akili yangu kabisa na ninaelewa.
Okay.
Labda uelewa wao ulikuwa mfupi.
Tukija kwenye impact way, Bwana Msizwa. Hili swala limekuwa kubwa sana, labda Marioo sasa hivi anazungumziwa, amefika kwenye zile level za wasanii kuzungumziwa sana, na hii yote ameisababisha Diamond. Huoni kwake yeye inakuwa na impact?
Yeah, Marioo kashakuwa mkubwa. Kashakuwa king sasa. Yaani king anatakiwa azungumziwe kwa sababu ukiona kama mtu azungumziwi ujue hawezi kuwa king kwenye muziki.
Kweli?
Umeona? Kwa sababu Marioo kafanya vitu vikubwa 2022, umeona kafanya albamu yake ile pale imekuwa kubwa, albamu yake imekuwa ndo albamu bora. Labda hivyo, labda wanamuonea hivyo albamu yake imekuwa bora. Na sio wewe Marioo tu support watu ambao new come wanaokuja katika muziki, tunataka tusikize muziki tofauti ambao tulikuwa tunasikiza before. Ndio hata nchi zetu nyingine Nigeria, South Africa huko tunapoishi, kila siku watu wanatokea new kama na support na watu wakubwa na wadogo na wanakwenda. Tunapata na muziki wengi. Unajua zile pale. Support inatakiwa, sio kumharibia mtu kwenye career yake, kumzungumzia vibaya ili aonekane mtu yeye mkubwa kupita mtu mwingine, haiwezekaniki. Maisha yako hivyo na muziki hauko hivyo. Muziki ni kusapotiana. Ukishamsupport mwenzako anakwenda na mwingine naye anamsupport hivyo hivyo. Lakini unapokuwa unataka kumharibia mwenzako biashara yake ya muziki, inakuwa sio kitu kizuri mzee.
Kwa kauli yako hiyo unamaanisha kwamba Diamond alikuwa na lengo baya kwa Marioo?
Yes of course, nadhani huwezi kumsingizia mtu kitu ambacho hajafanya. Sasa una lengo gani kwa mwenzako?
Kureact kwa Marioo ni sahihi au angenyamaza?
Marioo sahihi, kwa sababu unajua na vitu vinauma, vinafika too much, kwa sababu viko vingi vinaonekana kwa Marioo vinafanyika, ndio maana kaona hii ni too much, anaona bora atie hata comment yake.
Kwa hiki kilichotokea huoni kwamba kinamtoa labda Marioo kwenye focus ya muziki? Labda nyie watu wa karibu mna
Hawezi, haiwezekaniki, kashakuwa mkubwa tayari, hawezi kutoka na mashabiki wengi na watu wanamkubali.
Okay.
Yeah.
Msizwa, kwako wewe wakati wanazungumza kipindi kile, Marioo kuwa under WCB unahisi ingemfaa?
Asingemfaa. Alipofika tunaona pakubwa, angekuwepo angekuwa anasubiria sana. Kwa hiyo ni good kutokubali.
Labda ingemfungulia milango ya nje kwa sababu wengi wanaamini Marioo bado hajawa international.
International tayari anafanya show hadi nje, mtu ashakuwa mkubwa. Juzi anafanya show Uganda huko na nchi zingine anafanya show, ana mashow kibao.
Sawa, unahisi hili swala lilianzishwa na Diamond na ingetakiwa labda yeye na Marioo. Watu kuingilia, unahisi labda wanaleta chuki au ni sahihi?
Ni chuki kwa sababu kuingilia ni chuki, kumuona mtu anapitwa hapendi, hiyo ni chuki. Yeah.
Okay, sawa Bwana Msizwa, mimi nashukuru sana.
Sawa.
Tunashukuru sana bro. Asante sana kwa muda wako bro.